Mmoja amefariki dunia na kaya zaidi ya 150 mpaka 200 wamekosa makazi. Hii ni baada ya mvua kubwa kunyesha katika mikoa ya jirani ya Dodoma, Singida pamoja na Manyara na kusababisha mto Wami kujaa maji na maji hayo kuacha njia. Mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka amesema tayari serikali ya wilaya imeweza kuchukua hatua za awali. Hii ni Jambo TV na mimi ni Sombonde.
Kwa jina mimi naitwa Elizabeth Hayuma. Mimi mafuriko haya yameanza saa 9 usiku, tukaja kuamshwa na majirani, jamani, maji yanakuja. Tukaanza kutoa vitu vichache, wakati huo maji yameshaanza kujaa. Tukaacha vitu vingine ndani, hata sasa vipo ndani, hatujaviokoa. Sisi hatuelewi, labda nyie serikali mtaona hali yetu jinsi ilivyo na mtatufikiria jinsi tunavyostahili, labda tunastahili kupatiwa huduma gani? Ndio hivyo.
Vitu vingine vimeenda, chakula hamna. Kwa hiyo ndio hivyo. Ilikuwa kwamba tumelala, basi nikaona jirani wanakuja wananiamsha kwamba bwana amka, maji yameingia. Kwa hiyo baada ya maji yalivyokuwa yameingia, basi tukawa tumetoka nje, tukawa tumeamshana. Baada ya kuamshana tukawa wote kwa pamoja. Umeona bwana. Sasa wengine wakawa wametukimbilia majirani, sasa jamani tutoe vitu. Tukawa tunaanza kutoa vitu ambavyo vilivyokuwa vinaweza kutoleka. Visivyoweza kutoleka ndio hivyo. Umeona vimeloa, ndio saizi vingine vimetolewa tolewa, friji imeshakufa hiyo hapo. Umeona? Kwa hiyo vingi tu vilivyokufa.
Hali ya makazi yako ikoje?
Hali ya makazi yangu. Hali ya makazi yangu kama hivyo, keki kuna mashimo ndani ndio hivyo. Hata hivyo tumetoa vitu nani tukiharaka haraka ili nyumba isifanye nini? Isitubomokee.
Jambo la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mpaka sasa mtu ambaye amepoteza maisha ni mmoja tu, ingawa mafuriko yamekuwa makubwa na maji yametuama. Kwa hatua ambayo tumeichukua mimi na viongozi wengine, moja ni kuwatafutia watu mahali pa kuishi wale ambao nyumba zao zimejaa maji, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu amejitokeza mtu ambaye ametupa eneo lake la shule ili tuweze kuwahifadhi wale watu wote ambao wamepata majanga hayo.
Ni kwamba tangia jana jioni majira ya saa 11 tulipata mvua za wastani, tunaweza kusema kwamba ni mvua za kawaida tu, lakini kwa sababu ya jiografia ya wilaya yetu ya Kilosa, niliwahi kusema kwamba mara nyingi zinaponyesha mvua kubwa katika mikoa ya Dodoma, mikoa ya Manyara, hasa kupitia wilaya ya Kiteto, lakini vile vile na Singida tumekuwa tukipokea maporomoko makubwa ya maji kupitia kwenye mito yetu, hasa mto Wami na mto Mkondoa. Kwa hiyo jana usiku hatukuwa na athari kubwa ambazo zilisababishwa na wingi wa maji hayo, lakini yako maeneo kama Mazinyungu pale Kilosa huduma zilisimama kwa muda na tulikuwa pale mpaka saa 6 usiku kuhakikisha kwamba wananchi pamoja na mali zao lakini na shughuli zao za kiuchumi ambazo wanazifanya zinabaki kuwa salama. Kwa hiyo kamati ya usalama ya wilaya lakini vile vile kamati ya maafa ya wilaya tulikuwa pale kuhakikisha kwamba hali ya wananchi wetu, lakini vile vile kuhakikisha kwamba mali pamoja na vitega uchumi vingine vinabaki kuwa salama. Sasa usiku wa leo maji yaliongezeka, kina cha maji kimeongezeka hasa katika mito yetu, na kama ambavyo nimesema tangia jana usiku, mto huu mto Wami ulipasua na ukaacha njia. Mto mkubwa mto Wami ndio ambao umepasua na ukaacha njia. Tuna mito mikubwa minne, tuna mito 9, ndio pamoja na katika mito 9 midogo midogo ni pamoja na huu mto Kisanga na Kisangato, lakini mto mkubwa ambao ulipasua na kusababisha maafa ni mto Wami. Kwa hiyo tuna uathirika wa wananchi zaidi ya wananchi 150 mpaka 200 kwa haraka haraka wamekumbwa na maafa haya ya mafuriko. Lakini tuna kifo cha mwananchi mmoja Idi Abdalla maeneo ya Manzese kule. Yeye kifo chake kimesababishwa na kubururwa na maji jana majira ya saa 1 usiku, baina ya saa 12:30 mpaka saa 1 usiku. Walikuwa na mke wake wanatoka shambani, kwa hiyo wakati wanavuka wakiwa wameshikana mikono, maji yaliwazidi, mke wake akanusurika akaweza kujiokoa, lakini yeye baba huyu anayekisiwa kuwa na umri kati ya miaka 60 mpaka 63, yeye mauti yakamfika baada ya kusombwa na maji, na maiti yake tumefanikiwa kuipata asubuhi ya leo.
Na tayari imeshakabidhiwa familia kwa ajili ya taratibu nyingine za kumstiri. Lakini kwa upande wa serikali jitihada zimeanza kuchukuliwa. Moja ni kutenga maeneo maalum kwa ajili ya wahanga wa mafuriko haya, na kwa upande wa Rudewa tumetenga shule ya Mkondo B, ndiko wananchi wote tumeelekeza wapelekwe pale. Lakini na kwa upande huu wa Mvumi tumetenga shule ya Gongwe ambako sasa hivi tutaanza utaratibu wa kuhamisha wananchi kuwapeleka pale kwa ajili ya kujistiri kwa muda.